Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Mheshimiwa Kaimu Mkurugenzi, mratibu wetu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, mwandishi wa vikao, wajumbe wote wa mkutano huu muhimu na waandishi wetu wa habari. Habari za asubuhi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya na uwezo wa kukutana tena siku hii ya leo kwenye kikao hiki muhimu sana cha robo ya tatu. Hiki ni kikao kazi ambacho kipo kikatiba. Kwa hiyo najua toka tulipokutana kwenye kikao cha mwisho mambo mengi yametokea. Wenzetu wengine tunaambiwa wanaumwa, wengine hawakuweza kufika kwa sababu mbalimbali. Sasa kwa sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa neema ya kuweza kuamka kwenye vitanda vyetu na kuendelea na shughuli zetu na kuweza kufika mahali hapa kwa huu mkutano, tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana mashirika yasiyokuwa ya kiserikali mnaofanya kazi ndani ya wilaya yetu ya Arumeru na hasa kwenye halmashauri hii ya Arusha DC. Nitoe pongezi nyingi kwa sababu mnafanya kazi ambayo kweli inaonekana na inatoa mchango mkubwa kwenye jamii yetu. Lakini niwashukuru kwa kuifanya kazi hiyo kwa uaminifu, kwa uaminifu mkubwa, kwa kufuata sheria, taratibu, kanuni na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na viongozi wetu wa serikali. Niwashukuru zile taasisi ambazo kweli mmefuata taratibu hizo. Kuna nyingine ambazo bado, lakini zile ambazo kweli mnafuata taratibu, kanuni, sheria na miongozo. Lakini pia katika mipango yenu mmekuwa mkihakikisha kwamba mnafuata au mnafuatilia vipaumbele vile vya serikali ili kufanya hizo shughuli mnazozifanya ziweze kuwa na tija kwa jamii na kwa serikali yetu kwa ujumla. Najua kwamba serikali yetu ina vipaumbele ambavyo imeweka kwa ajili ya kutuongoza sisi, lakini pia kwa ajili ya kuona jinsi ambavyo inaendelea kumhudumia Mtanzania. Lakini serikali peke yake haiwezi kutekeleza hayo au kuleta huduma hizo kwa wananchi. Ndio maana ikaruhusu pia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuweza kuunga mkono juhudi hizo na mipango hiyo ya serikali. Kwa hiyo lengo la kuruhusu hizi asasi zisizokuwa za kiserikali ni kuweza ku complement zile kazi au yale majukumu ambayo serikali haiwezi kufikia kwa wakati huo. Ipo kwenye mpango, lakini kwa wakati huo kwa sababu ya resources zinakuwa hazitoshi, kwa hiyo hatuwezi kufikia lengo kwa wakati. Kwa hiyo tumeweza kujumuisha pia na nyinyi muweze kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunaharakisha yale maendeleo na vile vipaumbele ambavyo tumeviweka kwa ajili ya kumhudumia Mtanzania. Kwa hiyo ndio maana ninasema kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kwamba kabla hatujatengeneza mipango yetu ya kazi tunaangalia vipaumbele vya serikali ili kazi tutakazozifanya basi ziwe na tija. Na serikali inatambua mchango wenu.
Mkubwa ambao mnautoa kwenye sekta mbalimbali. Hapa mmetaja tu majina yenu na nafasi zenu, lakini mimi ninapoendelea kwenye kufanya tathmini na taarifa ninazozipata kutoka kwa wakuu wa idara, naona kwamba mmetusaidia kwenye sekta mbalimbali. Kuna ambao mmefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya elimu, kuna ambao mmefanya kazi kubwa kwenye sekta ya afya, kilimo, mifugo, kutoa msaada wa kisheria kwa wale ambao wanahitaji, lakini kuwawezesha wanawake pamoja na vijana kiuchumi. Wengine mnawasaidia pia kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Zote hizi kazi zilitakiwa kufanywa na serikali kwa sababu ziko ndani ya mpango wa serikali na vipaumbele vya serikali, lakini nyinyi mmekuja na kuongeza nguvu ili kuweza kuharakisha mipango hiyo itekelezeke kwa wakati. Kwa hiyo tunawashukuru kwa niaba ya serikali, tunawashukuru sana sana sana, na tunaomba tuendelee kushirikiana.